Inawezekana ndio tunajua, lakini hatuyajui yote ambayo yanaendelea katika dunia hii. Ndio maana wanasema ya kwamba fanya yale ambayo yanakuhusu, yasiyokuhusu achana nao. Karibu ndani ya Dara Sports. Jina langu sio lingine ni Florence Renatus, mwenzangu ni Alois Sagala. Tupo naye tupo ndani ya mjengo hapo, kimtazama vizuri amependeza kweli na ruta yake safi ya Yasi. Anatuambia ya kwamba kwa intaneti bora na nzuri yenye kasi wacheki Yasi. Yasi wanakuambia katika yale mahitaji muhimu ya binadamu kuna hitaji lingine la msingi kabisa, na yenyewe ni issue ya internet. Kama hutaki kuamini hilo, kuna siku kadhaa hapa zilikata internet haikuwepo, watu tunajua nini ambacho tulikipitia. Kwa hiyo nakukumbusha kama unahitaji internet bora na ya kisasa, nazungumzia masuala ya router, chana na masuala mabando madogo madogo, no. Unanunua router yako safi unaweka ndani kutoka Yasi kwa shilingi 105,000 tu, afu mambo yanakuwa bulbul. Mna connect hata kama kwenye familia mpo 30, yenyewe ina connect vizuri tu. Umeme ukikatika nyie mnaendelea tu kwa maana ina betri. Lakini kingine kizuri utajipatia na ofa ya mwezi mzima bure. Kumbuka ni unlimited bundle. Yani hata ukiamua kukesha siku 7 ulali, unatumia tu interneti, haliwezi kuisha. Karibu tena ndani ya Dara Sports. Alois Sagala, nimeanza kwa kusema ya kwamba inawezekana duniani tunayajua, yani inawezekana tunajua ila sio kila kitu tunakijua.
Naam. Mm. Na sio kwamba kila mtu amejaliwa kufahamu kila kitu, lakini ukiwa Data Sports kama hapa mfuatiliaji, yapo mengi ambayo utayajua zaidi na kiundani.
Yeah, yapo mengi ambayo utayajua. Kwa hiyo kuna mtu aliniambia hivi, dunia ina mambo mengi sana ila jitahidi kufanya yale ambayo yanakuhusu.
Mm. Na siku zote iko hivyo, huwezi kufanya ambayo hayakuhusu, kwa unadili na ambayo yanakuhusu.
Yeah.
Sisi yanayotuhusu mengi ya kimichezo, kwa hiyo ndio tunayafanya hapa Data Sports.
Yes. Yes. Bana, karibu ndani ya Data Sports, Data Sports. Moja ya jambo ambalo limeulizwa Alois Sagala ni moja, huu ni mjadala mmoja mzuri sana ambao nilikutana nao.
Mm. Ndio.
Nikasema ni vizuri pia tukauleta mbele ya watazamaji wa Dara Sports, nao pia wakatoa mawazo yao, kwa sababu wamekuwa mmoja wa wadau wa soka wakubwa, wamechangia sana kwenye hili soka letu ambalo unaliona hapa.
Sana sana.
Kwanza, moja ya swali ambalo tuliulizwa ni kuhusiana na Young Africans kutumia mdhamini wa SportPesa kama mdhamini mkuu kwenye jezi yao ya kimataifa.
Mm. Ndio.
We all know that hakuna official statement ambayo iliwahi kutolewa na CAF direct kwamba michuano sasa ya CAF kuanzia msimu ujao mdhamini hata awe anagongana kimaslahi na mdhamini mkuu wa mashindano, kuna tatizo la aina yoyote.
Ndio. Mkuu wa mashindano. Mm.
Tulikuwa tunajua vizuri ya kwamba tunaanzia sasa hapa.
Ndio.
Kuna mambo mawili hapa, tunaanza na hili.
Sawa. Ndio.
Tulikuwa tunafahamu vizuri ya kwamba kwa mfano kwa timu kama Young Africans na Simba ambao mdhamini wao anafanana na mdhamini wa michuano ya CAF kwa maana 1xBet, huwa inawalazimu wao kwenda kutafuta mdhamini mwingine ambao watamweka kifuani, na kulikuwa kuna
Ndio. Ndio. Kama club main sponsor kwa michuano ya kimataifa.
yes, na kulikuwa kuna limitation kwamba wadhamini walikuwa pasi kuzidi wadhamini wawili kwenye michuano ya klabu bingwa.
Ndio.
Kwa hiyo ulikuwa unamuona Young Africans alikuwa na Haya peke yake, lakini kuna muda alikuwa na Wismo peke yake. Sasa hivi ukimwangalia ana SportPesa lakini pia ana Haya, anakaa begani.
Ambaye anakaa begani.
Sasa kwa mujibu wa taarifa ya mwisho ambayo Alois tulipokea, nakumbuka nimetoka kufekenyu hapa na kuuliza baadhi ya wataalamu, ni Novemba 24, 2024 ilitoka taarifa ya kwamba mdhamini ambaye anafanana na CAF inaruhusiwa yeye kukaa kifuani mwake.
Mm. Ndio. Mm. Sio tena kama ilivyokuwa awali kwamba hawaruhusiwi.
Sio kama ambavyo ilikuwa zamani. That's why nilivyojaribu kuuliza na kupekenyua zaidi, mtazamaji wa Dara Sports naye pia anaweza kawa ana majibu yake, lakini kwa sababu mjadala umenifanya niende deep sana.
Ndio. Kwa utafiti ulioufanya wewe
Taarifa hiyo ya mwisho ni kwamba inaruhusiwa kama kwa Young Africans wana SportPesa wanaruhusiwa kumweka na wakapata mdhamini mwingine naye pia wanaweza wakamweka.
wakamweka pia.
Kwa Simba hivyo hivyo wana Betway wanaruhusiwa pia kumweka, lakini pia wanaweza wakapata mdhamini mwingine wanaweza pia kumweka. Hofu yangu ni kutokana labda na mabadiliko ambayo yapo kwenye soka letu, kwa sababu ukiangalia CAF walikuwa wanaikataa sana hii issue kutokana na issue ya kibiashara, mgongano wa kibiashara, kwa sababu ukiangalia game inachezwa inatazamwa na watu wengi duniani, alafu mbele yupo SportPesa, alafu baadaye tunaletewa 1xBet.
Kuepuka ule mgongano wa kimasilahi. Ndio. 1xBet.
Somehow kuna namna ambavyo ilikuwa yani CAF alitaka kuepusha jambo, lakini kuruhusu kwa wewe Alois unaona ni kitu, ni mabadiliko mazuri au I don't know, kuna namna natamani ni explain
Yani hiyo ina manufaa kwa upande wa klabu.
Kwa upande wa klabu,
Kwa upande wa klabu, kwa sababu mtu kama SportPesa amepewa mileage ya kukaa mbele ya jezi na timu kama Yanga au timu kama Simba inashiriki michuano mikubwa kama hii kwa ngazi ya vilabu barani Afrika. LSC inatokea wanafika fainali. Kumbuka mchezo wa fainali wa klabu bingwa barani Afrika unatazamwa na dunia nzima.
Unatazamwa na dunia, yeah, unatazamwa na dunia nzima, yeah.
Yani kwetu sisi ndo kama UEFA yetu kwa Afrika, ndo kama UEFA ya kwetu sisi. Sasa mtu kama SportPesa anapata mileage ya kutazamwa na ulimwengu mzima kwamba Simba ameingia fainali ya klabu bingwa barani Afrika au Yanga katika fainali ya klabu bingwa barani Afrika, yeye anapata mauzo makubwa au watu watamtolea macho kwamba la, kumbe SportPesa yupo mpaka Yanga. Tushazoea kwenye vilabu vya barani Ulaya, klabu kama Everton pia alikuwa mdhamini mkuu nadhani mpaka hivi sasa kama sikosei, alikuwa amekaa kifuani kama club main sponsor. Kwa hiyo watu kumbe hii ni kampuni kubwa zaidi licha ya kutawala Ulaya, kumbe hata pia barani Afrika imesimika mizizi yake, si ndio?
Sawa.
Hiyo inakuwa ni proud kwa mwekezaji. Kwa hiyo hapo ni tunasema kwamba wamelamba bingo kwa watoto wa mjini wanasema,
Kwa hiyo inawezekana faida ikawa inaenda zaidi kwenye vilabu kuliko hata kuliko CAF, CAF wenyewe.
kuliko CAF. Yes, kwa sababu CAF walivyokuwa wamezuia, ina maana wamekata mianya ya kuwapa mileage ya brandi kuuzika kwenye michuano yao, kwa sababu wao tayari wako na mtu wao ambao ni 1xBet, walimpatia dili nono, si ndio?
Sawa.
Wameingia naye mkataba. Sasa kuwaruhusu au wakinzani wa 1xBet kuonekana kupitia michuano yao, hiyo inakuwa ni kete ya ushindi kwa vilabu ambavyo vimedhaminiwa na wadhamini kama SportPesa kwa upande wa Simba pamoja na Yanga kwenye michuano ya kimataifa.
Okay.
Kwa hiyo inakuwa ni faida zaidi kwa vilabu, ila shirikisho ni kama inawapunguzia kitu fulani.
Yeah, sure. Sawa. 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 Yeah. Bana, ni moja ya kitu ambacho tumekuwa tukijiuliza sana, mimi pamoja na Alois Sagala ikatulazimu sana leo kwenda deep kutafuta taarifa na of course kwa taarifa ya mwisho kabisa ambayo nimepenyezewa nikaonyeshwa ndio hiyo kwamba CAF waliruhusu, na kama kuna additional sponsor ambao unaweza ukampata CAF pia wairuhusu. Hofu yangu ikawa ni inawezekana ikaja kuleta mgongano wa kibiashara kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ikisha kuwa mgongano wa kibiashara kuna mmoja ambaye atanufaika, kuna mwingine ambaye hatonufaika na anaweza akawa
Kwenye biology kuna kitu zile ni sawa zinaitwa nini, kuna kitu kinaitwa mutualism. Kuna mmoja ni akibenefit, mmoja anakuwa anaathirika. Kwa hiyo ndio kitu ambacho
Ndicho ambacho na mimi pia nimekizingatia, ila kama wamefanya kwa sababu ya faida ya kuviuza zaidi vilabu kupitia sponsors ambao wako nao, it's okay. Ila mimi kwenye issue ya kibiashara, kwa sababu mimi pia napitia pitia hizi issue za kibiashara, naona ni kama issue ambayo itakuja ilete tofauti kidogo, kwa sababu
Lakini unadhani Florence mpaka CAF wenyewe wanaruhusu hilo jambo, na hapo awali haikuwa hivyo, kuna vitu tayari vishafanyika, pengine kuna research washazifanya wakagundua, pengine ndo wameamua kuachilia kwamba ngoja tuwaruhusu pia wapate mileage kupitia michuano yetu.
manake kuna
Kwa hiyo sidhani tu kwamba wamekurupuka tu from nowhere wakaja na hiyo statement ya kwamba mnaruhusiwa bila kufanya research, kwa sababu wao pia wanahitaji kumake profit, na hata 1xBet walikuwa wameingia na udili kutengeneza faida na si hasara.
Yes. Yeah, sure. Sure.
Sasa kwa nini wamruhusu mpinzani wao kumpatia airtime au mileage kwenye michuano ambayo pia wanahitaji kumheshimisha sponsor wa michuano yenyewe?
Yeah, sure. Yeah, very sure. Bwana, hilo lilikuwa ni la kwanza kutoka kwetu Data Sports. Sisi wazee wa kupekenyua bwana, watakosa wote cha kuzungumza, lakini sisi hakitokosekana cha kuja hapa mbele kuzungumza nayo. Pengine una mawazo yako mengine mazuri, unaweza kaweka tu hapo chini kwenye comment. Tulitaka tulitazama hilo katika engo ya kibiashara, tumelitazama kwa mitazamo yetu hivyo. Tunakuja kwingine. Mtu tulivyomaliza swala la sawa, CAF akawa ameruhusu
Kwanza Florence, nichombeze kidogo, vipi kuhusu mnyama mwenyewe? Jezi anazindua leo, tusubiri tuone na yeye. Je, atakuja na sponsor huyu kwenye michuano hii ya kimataifa kama ilivyo kwa Yanga au atakuja na mdhamini mwingine?
Yes of course, na kwa Simba pia tunapaswa tusubiri. Ila kama CAF wameruhusu, sidhani kama wanaweza wakabadilisha.
Tusubiri tuone. Wakabadilisha.
Sababu ni issue ya labda kutokana na mkataba ambao wameingia naye Betway.
Mtu anaweza akaja na daunono zaidi, ukamtoa yule aliyopo akampatia shavu mwingine.
Wanaweza wakaenda na Mo Extra kama ambavyo zamani walikuwa wanaenda na tajiri yao Mo. Kwa hiyo nao pia inawezekana, kwa sababu Simba huwa haendi mbali sana, akitoka hapo anaenda visit Tanzania, anarudi kwa tajiri yake.
Au anarudi kwa tajiri. Tajiri anaweka mzigo, lakini anaweka mzigo, ndio maana hawezi akawekwa bure bure bwana, au ni bure.
Tajiri eh? Yeah, of course. Yeah, mambo ya Simba ndugu yangu. Watakwambia ututolee Mo tuletee nani. Bwana, sasa mara baada ya kutazama kuhusiana na hiyo issue ya kumweka sponsor, tukakubaliana ya kwamba ni kweli kwamba yani hivyo ndivyo ambavyo CAF wameruhusu. Likaja swali, kama hivyo ndivyo ambavyo CAF wameruhusu, Kuna umuhimu gani wa timu zetu sasa kuzindua jezi zingine? Kwa sababu watu wanaamini moja ya sababu ya msingi Yanga na Simba kutengeneza jezi mpya katika michuano ya klabu bingwa na shirikisho la watakapofika hatua ya makundi ni kutokana pia na kumweka mdhamini mpya.
Ndio.
Yaani watu wengi huwa wanaamini kwa sababu ya issue ya mdhamini mpya kwenye timu, right?
Mdhamini, ndio. Kwenye jezi.
Ndio maana inafanyika design nyingine na jezi zinakuja mpya. Sasa swali likaja, kama CAF ameruhusu sponsor awe huyo, sponsor unaweza kumtumia huyo huyo na hamna tatizo lolote, kuna umuhimu gani wa kutengeneza jezi mpya kati jezi zipo? Ni kitendo tu cha kuweka beji ya CAF, timu ingie uwanjani.
Sasa na hiyo ndiyo maana halisi ya kutengeneza jezi mpya, kwa sababu jezi ambazo wanazitumia kwenye ligi hazina hiyo beji ya CAF begani.
Sasa hiyo yani sababu nyepesi tu inaweza ikaja. Sikwenda kuprint tu.
Ndio uzalishaji mpya unafanyika, lakini pia kuna shabiki pengine ile jezi ya msimu uliotoka, kwa mfano tukichukulia mfano hai kabisa, kwa mfano jezi za Yanga. Tumeshuhudia msimu huu wamezindua jezi mara mbili. Kuna jezi za kwanza zilikuja ambazo uhalisia huko sokoni ukipita chini chini unaambiwa hazikwenda vizuri, japo klabu yenyewe ilitoka front ikatamka ya kwamba jezi zimeuzika zote na mauzo yako vizuri, si ndio?
Sawa, sawa, sawa.
Sasa unapokuja na design mpya unamvutia shabiki, unamshawishi shabiki kwenda kupurchase, kununua ile product.
Maana yake unazungumzia issue ya biashara.
Hapo ni kibiashara zaidi.
Maana yake hii issue iko purpose for business.
Ndio, na ndio maana kwamba timu kwanza vilabu vyetu tukubali kwamba
Hapa tunawajibu baadhi ya watu waliokuwa wanatuuliza.
vilabu vyetu vinategemea kuhusu gate collection, lakini pia kwenye issue kama za jezi ndivyo, yani ndiyo mianya mikubwa zaidi ya vilabu vyetu kupata nini? Kupata pesa na kupata mapato, si ndio? Sasa wanapokuja na product mpya sokoni, designing mpya kama jezi za Yanga za jana, ile inaweza ikamshawishi shabiki, na nimeweza kushuhudia mashabiki wengi tayari washaanza kuzinunua na wanazivaa mtaani.
Wameshanunua. Yeah.
Kwa hiyo hiyo inakuwa ni faida kwa klabu, kwa sababu tayari kuna kitu kipya ambacho kimewavutia.
Sawa. Bana, ilikuwa ni faida kwa klabu na Alois umezungumza hivyo nikakumbuka klabu ya Young Africans msimu uliotoka kumalizika. Msimu uliotoka kumalizika bajeti ya Yanga ilikuwa ni takriban bilioni 22 23 kama sijakosea hapo, 22 23.
Kwa maana walichokitumia kwa mwaka mzima, walioitenga kwa ajili ya msimu huu,
Alafu bajeti yani walivyokuwa wanaenda kuanza msimu ule uliopita.
ndio
Yes, bajeti ilikuwa ni 22 23 nadhani hapo. Alafu baada ya msimu kuisha, wakati inasomwa issue ya mapato yaliyoingizwa kwenye klabu na matumizi kupitia kwa makamu mwenyekiti wa Young Africans Arafat Haji, ule General Assembly, akasema ya kwamba kwa upande wa wanachama kupitia kadi wametengeneza kama Tanzania shilingi bilioni 1.
kwenye ule mkutano mkuu wa mwaka wa klabu, ndio
Sawa eh? Yaani mimi nikasema hivi ni kupitia kadi, mauzo ya jezi hayajawekwa.
ndio
Tufanye estimation nyingi bilioni 5. Yaani estimation nyingi niweke na magate collection na vitu vyote, niseme bilioni 5 kwa upande wa wanachama ambao ndio wana hisa kubwa kwenye kampuni, right?
ndio ndio
Maana yake asilimia kubwa sana ya klabu msimu uliotoka kumalizika imekuwa ikiendeshwa kwa upande wa wawekezaji, right? Kwa hiyo kila ambacho kinakuja mbele ya Young Africans wanaweza wakakitumia kama fursa kibiashara, na hicho ndicho ambacho nimekiona, yani mimi nimekiona sasa kwenye hili jicho la issue ya kimataifa, mara baada ya kuona ya kwamba kumbe mdhamini yule yule anaweza akaendelea kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu ungewaza tu kwenye akili haraka haraka Alois, kuna klabu kama Al Ahly, Pyramids, sio na vilabu vingine huwa masuala sio yetu waingie sokoni waanze kutengeneza jezi mpya.
ndio ya kimataifa, ndio Mamelodi Sundowns,
No, no, no. Wanaweza tu wakatumia the same jezi na wakabadilisha tu yule sponsor, ila jezi ikawa ndo ni ile ile.
lakini wakambadili ule club main sponsor ile ile.
Kwa hiyo ikawa ni swala la hobi ya mtu tu kwamba labda nikanunue jezi mpya ambayo ipo tofauti kimataifa. Si tuko pamoja?
Lakini hayo yote tukumbuke, Florence, unapoizungumzia klabu kama Al Ahly, Ahly ni klabu ya pili kama sikosei ya mafanikio duniani, ukiitoa Real Madrid inafuatia Al Ahly kutoka Afrika.
Sure.
Mizizi ambayo wamesimika hawa mabwana kutoka Misri sio ya kawaida. Simba na Yanga bado wako kwenye hatua za ukuaji.
Ehe, sasa ndo hichi sasa ambacho tulikuwa tuna hichi sasa ndo tumeingia kwenye pointi ya kwa nini Young Africans na Simba huwa wanatengeneza hizi jezi za kimataifa hasa msimu huu. Yaani mimi kitendo cha kuona imeruhusiwa mdhamini mmoja, yaani mdhamini huyo unaweza ukamtumia pia kimataifa, bado ukatengeneza jezi mpya, ikanipa picha kwamba kila fursa ambayo inatokea mbele ya hivi vilabu wanaiona kama ni fursa, wanaweza wakaitumia fursa ya kibiashara.
Ndio. Sawa. Wanaitumia.
Do you remember ilikuwa ni siku ya Nyerere Day Nyerere Day walikuwa wanasherehekea, Yanga walizindua jezi kama unakumbuka, zilikuwa zina picha ya Mwalimu Nyerere hapa katikati. Ukiangalia msimu uliotoka kumalizika, Yanga walikuwa walizindua hadi jezi, walitengeneza jezi sijui za hatuchezi, ilikuwa ni t-shirt fulani za
Niliziona zile.
hatuchezi. Kuna t-shirt pia zingine hapa katikati Yanga walikuja wakazitengeneza, sikuwa ni t-shirt fulani hivi ukizivaa inasema I love you Yanga, kitu kama hicho. Sio unaweza uliziona? Yes.
Ndio, ya.
Kwa hiyo kila kitu ambacho wanakiona mbele yao wamekuwa wakikitumia kama fursa ya kibiashara. Kwa hiyo hata utengenezaji wa jezi zao mpya kwangu mimi ukilinganisha na kwamba sasa hivi unaweza ukamtumia sponsor mmoja, manake kwangu imenipa picha kwamba hapa kwangu mimi sasa nimechukulia kama Yanga wameona hii ni fursa ya kibiashara ambayo wanaweza kuitumia na hatimaye wakajipatia kipato kama hivi ambavyo wanafanya.
Ndio. Na kwa lugha nyepesi tu Florence, ni kwamba mtu mwenye kipato cha chini au maskini huwa hachagui kitu cha kula.
Okay.
Anakula kitu ambacho anakipata. Lakini tajiri au mtu mwenye kipato kikubwa anachagua ale nini. Sasa huo mfano ndio mfano pia ambao uko kwenye vilabu vyetu na vilabu ambavyo tayari vishakuwa na nguvu ya kiuchumi.
Sawa.
Kwa mfano ukimweka Al Ahly ukamweka na Yanga ni mbingu na ardhi. Yanga hawezi kuchagua kitu cha kukitaka, yani nataka hiki sitaki hiki, hawezi. Ndio maana umesema kila kinachokuja mbele yake anakitazama kama fursa na anakitumia ili kuweza kujiimarisha zaidi kiuchumi. Lakini klabu kama Al Ahly wao wanachagua, ndio kama unavyosema kwamba wenyewe hawatoi tena jezi mpya, ila wanachokifanya ni kubadili club main sponsor mbele, wanamweka mwingine, jezi inabaki kuwa ile ile, design ile ile, wanaweka sokoni na mambo mengine anafanya kuendelea. Si ndio?
Inauzika ya.
Sasa sisi na Ahly au timu zetu za Tanzania au sisi wa Tanzania hatujafikia level ya kwenda kufanya kama wanavyofanya Al Ahly, kama wanavyofanya Pyramids, kama wanavyofanya Mamelodi Sundowns. Sisi bado tuko kwenye mnyororo wa mafanikio, bado tuna role na hatujaufikia,
Inawezekana Alois, sisi tuna watu wengi sana kwenye soka. Tuko watu kama milioni 60 na kitu, si ndio?
ambao sio loyal.
Yeah, no, yani hiyo ni kwa mujibu wa sensa ya mwisho, si ndio? Watu kama milioni 60.
Ndio, hapo kwa idadi kama taifa, ndio.
Kwenye milioni 60 tupige basi watu ambao tunashabikia mpira, labda wengine si hawana hobi na mpira, tupige kama milioni 30, tupige tu kwa chini kama milioni 30.
Ndio. Sawa.
Alois, watu kama milioni 30 tuwachukue Young Africans mfano, tuseme labda wana mashabiki labda milioni 15 au milioni 14, tufanye tu hivyo.
Ndio, ndio.
Mashabiki milioni 14 ni mashabiki wengi sana Alois, si ndio?
Sana, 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 sana.
Leo wote wakisema tunanunua jezi za Yanga, Yanga itafika mbali.
Sana, sana.
Leo wakisema wananunua kadi za wanachama wa Yanga itafika mbali.
Tena hao milioni 14, 15 waliotolea kama mfano, wakisema Yanga wauze jezi kwa shilingi 10,000 10,000 au 15,000, Yanga watatengeneza kiasi kikubwa sana cha pesa sana.
Kikubwa sana cha fedha. Sasa my opinion is bado hatuna mwemko wa kimpira, hasa kwenye inapofika swala la biashara ya mpira, sisi hatupo huko.
Hatuna loyal fans. Yaani unapozungumzia, ndio maana leo hii Tanzania unaona kuendea mchezo fulani. Sasa hivi naotolea mfano Simba, wako mtaani wanatembea na kipaza sauti, si ndio? Ahmed Ally wiki nzima hii anazunguka sehemu mbalimbali za jiji la Dar es Salaam, yote akifanya hamasa ya kuwaita mashabiki kwenda kulijaza dimba la Benjamin Mkapa kwenye mchezo wao wa kimataifa dhidi ya Petro de Atletico Luanda, si ndio?
Kuwaita mashabiki.
Wenzetu huwezi ukienda South Africa leo hii ukawakuta Orlando Pirates, Kaizer Chiefs, ukaenda Misri ukawakuta Pyramids, Ahly wanafanya vitu kama hivyo.
Orlando au Kaizer, au Kaizer, yeah. Al Ahly au Zamalek. Sawa.
Afisa habari wao au mkuu wa idara ya mawasiliano amekaa ofisini anafanya majukumu mengine ya kiofisi na ya klabu, haujui mtaani kushika kipaza sauti na kuzunguka kumshawishi shabiki aondoke nyumbani asitazame kwenye TV, aende kiwanjani akatoe shilingi 5,000 mzunguko, akatoe 15,000, 20,000 akaitazame Simba yake.
Just imagine shilingi 5,000. Yeah, sure. Yeah, sure.
Sasa bado tuna mashabiki ambao hawako tayari kujitoa kwa ajili ya klabu. Ushabiki wetu au mashabiki wetu ni wale mashabiki wa kuongea zaidi kuliko kutenda.
Yeah, sure.
Ni mara ngapi Yanga wamefanya mechi zao bure? Je, Yanga inakufanya mechi zake bure?
Hapana.
Hapana. Kwa level ya Yanga
Kwa muda wanaweza wakasema tunahitaji mashabiki kuja uwanjani, lakini kiuhalisia ni kama watu wangekuwa na mwemko wa kimpira wala usingeweka bure.
Hakuna haja ya kuwasukuma.
Yeah, sure.
Kwa nini wasukume? Mimi ni shabiki, ninafahamu jukumu langu.
Yeah, sure.
Klabu yangu inacheza weekendi, nitaondoka, nitatoa shilingi 5,000 kuitazama klabu yangu.
Sure.
Kwa nini uje mtaani kwangu ufanye hamasa, kuzunguka na vipaza sauti kunihamasisha? Hatuna loyal fans, Florence.
Very, very sure. Yaani hapo tuna conclude Alois wa kusema ya kwamba tunaupenda mpira wengi, lakini inapofika swala la kutaka kumfanya mpira uwe biashara na kwa manufaa ya wale ambao wanautumikia huo mpira, Bado tuko mbali sana.
Na hawa mashabiki ndo wakisikia kuna mchezaji anadai hajalipwa, wanakimbia mtandaoni kuja kuwakanyagia kunguni viongozi kwamba kuna mchezaji hajalipwa pesa yake, lakini akumbuki ya kwamba hajalipia kadi, hataki kwenda kiwanjani, hajanunua jezi original. Klabu inapata wapi pesa?
Bwana, muwe basi loyo kama mimi nilivyo loyo na klabu yangu ya Arsenal toka 2002, 2003, 2004 tumechukua ubingwa mpaka sasa hivi. Just imagine ina miaka mingapi sijawahi kumuona Arsenal amenyanyua ndoo ile juu hivi ile ya Premier League, lakini mwaka huu tunachukua Lakini bado nimekuwa na mchango mkubwa kwenye klabu ya Arsenal.
Mwaka huu mnachukua ndoo.
Ukitaka kujua nitafute mimi ni mchango gani natoa. Nyie mashabiki wa Yanga mmechukua ubingwa mara 4 mfululizo afu mpaka sasa.
Na kadi yako ilinyosha umelinew ya Arsenal na jezi huwa unaagiza kabisa kutoka Uingereza, yes.
OG kabisa. Sasa unaagiza pale kwenye klabu OG kabisa. Bwana, changieni vilabu vyenu. Vipambanieni vilabu vyenu. Vinatumia gharama kubwa kwenye uendeshaji. Kwa hiyo vipambanieni vilabu vyenu. Mwache kuwa mnakaa tu mitandaoni kila siku ni kwa chamba wachezaji na viongozi. Alafu mpira ukitaka kwenda kuangalia unaingia kibanda umiza unajificha. Bwana, nenda Benjamin Mkapa, nenda New Amaan Complex ukaisupport Yanga na Simba yako. Pako anasema wakumbushe ya kwamba hata klabu ya Azam nao pia ina muda mwingi haijachukua ubingwa, ila haihitaji wanachama wenyewe, mabosi wanaongea na kutoa lugha moja tu, takwa linatekelezwa.
Na unaona wamemleta kocha mkubwa zaidi wa viwango Afrika, Florent Ibenge.
Ile watu wamegongana, walikuwa wanamhitaji kashindikana.
Wale hata Simba na Yanga pia kuna nyakati walikuwa wanamtolea macho, ila wakashindwa matajiri wakamchukua, na ni majirani zangu pale Chamazi.
Umeona sasa.
Wale majirani bwana, si matajiri.
Kauli moja ya bosi, mfanyakazi anaitii bila shuruti mpaka wakati mwingine.